Okay. Sasa leo ni siku ya 6 ya Project 100 Days ambayo tulianza Jumatatu na zimebakia siku 94 Project 100 Days kumalizika. Na kuna kazi kubwa sana ambayo imefanyika ambayo watu wamekuwa wakifanya tukishirikiana kwa pamoja, na kila mmoja ana play role yake au anafanya kazi yake vizuri sana. Na so far mimi kwa upande wangu ninaridhika na kile kinachofanyika kwa sababu ninaitazama namba. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, katika hizi siku 6 tutambue kwamba lengo letu ni moja tu, tunataka tufike level ya 11 tukiwa tumepokea dola 139,475. Hili ndilo lengo ambalo tuko tunalitaka. Na hii kwa mtazamo wangu ni kiwango tu cha chini. Yani we start, yani tunaanza kutokea hapa na kuendelea. Sasa kitu kimoja ambacho nitakachosema leo au nitatoa siri na nitaonyesha kitu gani ambacho so far kimefanyika. Na tulisema kwamba ili mtu aweze kupata hii amount, kuna kazi kidogo ambayo inatakiwa kufanyika, ambayo tunafanya hii kazi kwa ushirikiano mkubwa, na kazi ambayo anaifanya memba tu wa kawaida anapaswa kusajili watu 6. Yani katika timu yako ukiwa na watu 6, hii itakuwa ni rahisi wewe kufika hapo na kuwasaidia watu wengine waweze kufika. Ingawaje hata ukiwa na watu watatu bado unaweza ukafika hata yani, lakini hiki kitu ukiwa na watu 6 ukawasaidia wakafika, maana yake ni kwamba wewe utakuwa umefikia yale malengo. Na kuna promotion kubwa ipo kwa wale watu wote ambao wataachieve kupata dola 100,000 na wale watu watakaosajili watu 6 na kuwasaidia kuwapeleka level ya 9 na kutoa level ya 9 na kuwapeleka level ya 12. Sasa haya makundi mawili ni ya msingi sana ambayo watu wanatakiwa kuyaelewa. Achievers ni wale watu ambao wametimiza yale malengo. Na lengo tulikuwa tumesema dola 100,000. Ukiwa umefikisha dola 100,000, wewe umepokea dola 100,000, maana yake wewe ni achiever. Na ukiwa ni great leader, inawezekana ukawa hujaachieve hiyo, lakini wewe ni great leader, lakini umesaidia directly watu 6 kuwafikisha level ya 9 kwanza utapata kitu, na level ya 12 hapa kuna kitu kikubwa sana. Lakini watu wengi sana wanashindwa kuelewa au wanashindwa kuelewa kwamba hivi vitu unapaswa kuvifanya kila siku. Yani kuna kazi ya siku ambayo inatakiwa kufanyika. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Ngoja niwaambieni kitu kimoja hapa. Ngoja ni share kitu kimoja hapa. Nitoe hii hapa. Nije kwenye hii. Okay, let me find the Forsage. Forsage smart contract. Hii hapa. Okay, hii hapa ina chana na hiyo PDF. Kuna kitu kimoja nataka muone kwa Kiswahili. Okay. Hapa kuna kitu kimoja hapa nataka muangalie. Hiki kitu cha msingi. Watu wengi huwa wanawaza dola 136,000. Au mtu uko darasa la kwanza unawaza darasa la 7. Au ujala, yani hujapata breakfast unawaza dinner. Pata breakfast, piga lunch, kula dinner. Slot ziko 12. Hizi ndizo tunapaswa, yani wewe unapaswa kufungua slot ya kwanza. Huwezi ukafungua slot ya pili kabla hujafungua slot ya kwanza. Kwa hiyo lazima ufungue slot ya kwanza, lazima ufungue slot ya pili mpaka slot ya 12. Hilo ndilo lengo.
Na tulisema hizi slot zina gharama yake. Slot ya kwanza X3 ni $5, ya pili ni mara mbili zaidi $10, ya tatu ni $20, ya nne hivyo hivyo mpaka level ya 12. Kiasi utakachokuwa umetumia ni dola 19,925. Lakini watu wengi sana hawawezi kuafford hiki kitu. Ndio maana sisi hapa viongozi tuliamua tuanze somewhere here. Leo tuko level ya 6 hapa, tushazifungua hizi slot katika X3 na X4 tuko level ya 7. Sasa hapa kuna kitu kimoja nataka tuelewane. Kabla hujawaza huku level ya 12, nataka uwaze huku chini. Swala sio kufungua slot. Swala unafanya nini baada ya kufungua slot ili uweze ukapata dola 139,000. Ni lazima tuangalie katika hii slot namba 1 ni nini kimefanyika. Pambana tu, wepata malipo yako 6, 5 mara 6 ni dola 30. Kamilisha. Ukishakamilisha, kamilisha na hapa dola 10 mara 6 ni 60. Kamilisha na hapa dola 20 mara 6 dola 120. Kamilisha na hapa zile zote zilizofungua. Kama umeanza na level 4, kazi yako wewe ni kukamilisha. Kazi yangu mimi ni kufundisha. Kazi ya Joseph ni kufundisha. Yaani tunao walimu wa kutosha wa kufanya Zoom. Kuna watu hata ukitaka waje muonane nao face to face utapata. Kwa kazi yako wewe ni kuhakikisha kwamba nimefungua hii slot, nimepokea malipo 6. Sasa haya utayapataje? Katika X3 tulisema ni lazima ile smart contract iuzwe, ni lazima uwe na participant. Na tukasema katika siku 100 kwa wale wenye spidi, basi tafuta watu 6, itakusaidia wewe na itasaidia timu yako kutengeneza spillover na kuleta malipo mengi. Sasa haya watu 6 wamekuletea watu 6 kwa dola 30, dola 60, dola 120, dola 240. Hii kazi hata kama ukiwa umeweka katika wiki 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 wiki, bado utakuwa upo katika mazingira mazuri ya kuachieve kuliko kukimbia kimbia na kutotazama kwamba umepokea nini. Kwa sababu mwisho wa siku tunataka tuangalie kwenye wallet kuna kitu gani, sio kwenye account inasoma kitu gani. Ikisoma hapa utakuwa umefungua tu, lakini ni lazima uhakikishe kwamba unafanya. Na hapa unahakikishaje wewe? Unahakikisha ikiwa katika meeting umeingia na watu wako ambao ndio hao watakao kuja kujiunga. Wakikupa malipo hapa dola 30, level ya pili ni dola 10. Kwa hiyo ukitoa dola 10 hapa ukafungua level ya pili unabakia na dola 20. Unaweza ukafungua na level ya tatu kabisa kwa malipo uliyoyapokea hapa, utapokea level ya 4, ya 5 na ya 6. Baada ya hapo utaenda hii hapa level ya 5, level ya 6, level ya 7. Sasa ukienda hivi mpaka level ya 12 hatua kwa hatua, ndipo utakuwa umefikisha dola 119,000. Kwa sababu usipofanya vizuri hapa, hii ni experience, ngoja niwaambieni. Hapa ukipata malipo 6, hapa unaweza ukapata lipo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haliwezi likazidi malipo 6. Hapa ukitaka upate malipo 10, basi hapa hakikisha umepata malipo 15. Hapa kwa sababu siku zote watu wanaoanza level 1 sio wote wanaenda level ya pili, sio wote wanaenda level ya tatu. Kwa hiyo timiza majukumu ya hizi level za chini ili huku level hata ukiwa na watu wachache uweze ukakamilisha. Kwa hiyo huku chini ulichotumia kupata hapa malipo 6, tumia hicho hicho kupata hapa, tumia hicho hicho kupata hapa, kupata hapa, hatua kwa hatua. Na hii kitu inafanyika katika siku 100. Katika siku 100. Sasa ngoja niwaonyesheni kwamba hiki kitu kinawezekana. Umeona hiki kitu kinawezekana. Ndio maana kwa mfano ukiangalia sasa, hiyo ni X3.
Ni X3 kwa sababu kuna vitatu, lakini katika X4 malipo ni matatu, na haya malipo matatu tumeweka, maana yake ni kima cha chini sana, ingawaje haya malipo yatazidi. Umeona hapa ni malipo matatu. Hakikisha tu kwenye X4 umepata malipo matatu, umepata malipo matatu na kuendelea. Hilo ni jambo zuri sana. Hapa ndipo utashangaa umepata dola 59,000, ambapo ukiangalia faida ni 39,000. Ukija hapa ukajumlisha sasa, ukajumlisha ile 99,000 faida na 39,000 ya X4 ni dola 139,000. Sasa katika siku ya tano, siku ya, ngoja niseme siku ya ngapi? Siku ya tano leo. I mean siku ya sita. Leo ni siku ya sita. Ngoja niwaonyesheni tu kwa haraka haraka tu hapa. Katika siku ya sita nini kimefanywa na ndugu zetu hapa. Alafu sasa wewe utapata picha. Kumbuka tu malipo ni matatu, sawa? Katika X3 na malipo ni sita katika, I mean, katika X3 ni malipo sita, katika X4 ni malipo matatu. Sasa nataka kuna kitu nataka tuangalie hapa, kitu kimoja hapa. Ngoja nionyesheni kitu kimoja. Sitaki kuonyesha leo hii account, nataka nionyeshe tu account nyingine. Nitampiki tu mtu mmoja hapa, hii account hapa, kwa sababu ukiangalia hapa katika hii timu, katika hii account hii members, kuna huyu member ameshasajili watu watano, ana dola 2,195. Huyu watu wawili ana dola 655. Huyu mtu mmoja ana dola 450. Huyu mtu sifuri dola 10. Huyu mtu mmoja dola 935, yuko hapa anasikiliza. Huyu mtu mmoja dola 380. Huyu mtu sifuri dola 130. Huyu mtu watu wanne dola 1,450. Sasa kuna kitu nataka nimchukue huyu hapo, huyo member. Ngoja nimchukue huyo member hapo, alafu nimweke hapa, yuko anasikiliza. Na huyu member sasa hivi kwa kutumia fedha alizopokea kwenye Forsage katika akaunti zake mbili kashaagiza gari. Nataka tu tuangalie kitu kimoja hapa katika level ya kwanza. Kafikisha malengo kabisa, malipo hayo matatu, na ameshapiga recycle, anataka kwenda level ya pili. 10 mara 3 ni 30, maana yake kafikisha malengo kabisa. Ukija hapa, huyu hapa ni 60, 20 mara 3 ni 60, kafikisha malengo kabisa. Huyu sasa ni mfano mzuri. Ukija hapa hivi, ukija hapa katika, inakuja hapo level ya 4, level ya 4, 40 mara 3, malipo matatu, kashafikisha malengo yake kabisa. Maana yake huyu hapa anaelekea kwenye dola 120,000, ukijumlisha ule mzigo wake wote aliopokea. Ukija hapa kafikisha malengo yake yote ya level ya 5, dola 240. Ukija hapa hapa 160, okay, kapokea hapa alipo moja, lakini tayari ameshajaza hapa, atapokea hapa na hapa. Sasa kazi yake huyu ni nini? Kazi yake ana haja atakuja kwenye Zoom sijui kufundisha kufanyaje. Kazi yake kubwa itakayomsaidia yeye ni kupambana na hali yake, kupambana na huyu mtu wako wa pili, kwa nini haja upgrade? Kupambana na huyu ndugu, watu wako wako wapi? Kupambana na wale wengine alionao watu wanne, hapa wameshakuja wawili, watu wawili wako wapi? Kwa sababu hao watu wawili wakija, mmoja atakaa hapa, mwingine atakaa hapa, atakuwa ameshapata malipo yake matatu. Sasa kwa nini hajapata katika hii level? Kwa sababu kuna watu kawaacha nyuma. Sasa kazi yako wewe, usifanye mambo makubwa, usifanye sijui kujua blockchain sijui inafanyaje, inaenda wapi, Satoshi Nakamoto alizaliwa mwaka gani, mpaka leo hajulikani. Kazi yako wewe ni kuhakikisha watu wako unatambaa nao, Umeshapokea upgrade. Watu wako wako wapi? Wako hapa, wameingia kwenye Zoom, ndio wameelewa. Kesho ndio ana upgrade, basi upgrade-ini. Au tumepeana wiki moja tu upgrade, ndio ikifika siku hiyo wote swaga, watu wote waweze kufika pale mbele. Kazi nyingine zote tunafanya kwa kushirikiana, kazi ya kutengeneza material, kazi ya kufundisha, kazi ya kuhamasisha, kazi ya kutia watu moyo, kazi ya kuzunguka, si kufanya mikutano. Tayari tunayo timu kubwa ambayo inaweza ikafanya hiyo kazi. Kwa hiyo wewe cha kufanya tu ni concentrate na timu yako. Ukiupgrade maana yake umefungua room ya kupokea. Yule mtu ambaye umemsajili leo, hakikisha wiki haijaisha kabla hajapokea malipo. Sasa tunapofika level ya 12 ndipo pale sasa umepokea dola 139,450. Hicho ni kiwango kidogo sana, kwa sababu mimi binafsi natoa mfano, kwa sababu niko mstari wa mbele, natoa mfano, naonyesha mfano. Hicho kiwango kwa so far nilipo nimekipita mara tatu, mara tatu. Kwa hiyo kama tunategemea dola 139,000, mimi nitakuwa kwenye dola 390,000. Sasa that is inakuonyesha kwamba hii project inaenda kufanyika. Kwa hiyo sasa, kwa kumalizia, ninawaomba leo tunapokuwa tunafanya masterclass training, naomba ujiasesi wewe. Ukishajiasesi, angalia, je, umeshasajili watu wangapi? Swali la kwanza. Swali la pili, katika sloti ambazo umefungua, je, katika X4 umepata malipo matatu? Katika X3, je, umepata malipo 6? Kwa hiyo kuanzia Jumatatu wewe mchaka mchaka wako ni kucheza na namba. Know your numbers. Know your numbers. Afu the rest tuachie sisi, tutaendelea kufanya kazi, kufundisha kila siku na kila kitu kitaenda vizuri. Basi mimi nawatakia kila laheri. Naomba nimkabidhi hii mic mentor wangu, kiongozi wetu Joseph, yeye atakuja kile alichokiandaa ili basi tuweze tukakamilisha presentation yetu ya siku ya leo. Mr. Joseph, karibu.
Yeah, shukrani, shukrani sana Goodluck kwa maelezo mazuri sana, na pia kiongozi Protas kwa ufunguzi na maelezo yako ya awali. Labda niwasalimu viongozi wote ambao tuko pamoja hapa kwa ajili ya mkutano huu wa kupeana naita value, thamani ya hiki kitu ambacho tunachokifanya, kwa sababu kuna thamani, ndio maana tuko hapa, tunakithamini, kina thamani, tunakithamini. Sawa sawa. Sasa labda moja kwa moja tuweze kuendelea. Kwanza labda niwapongeze, manake leo hapa hata nilipo kuna shamra shamra nyingi sana. Wazee wananchi wale wanafurahi sana. Kwa hiyo ukisikia kuna kelele kelele kidogo unaweza wanasema ukaipotezea tu. Sawa sawa, kwa sababu watu wamefurahi na wengine wamekasirika. Sasa kwa kuweza kukazia kile kitu ambacho Goodluck amekiongea, mara nyingi nasema mimi binafsi napenda kusema ndugu zangu, hiki kitu kina thamani sana, ni kitu kikubwa. Yeah. Sijui ni share nini, kwa sababu kuna vitu vingi sana hapa naweza kushare, lakini hiki kitu tunachokifanya kina thamani. Nitaangalia kile kitu ambacho labda kitakuwa mwafaka kwa kukishare. Goodluck ameonyesha hapa, ukifanya project yoyote, kitu muhimu lazima ujue zile namba zako. Unajua wanasemaga biashara bila daftari hufa bila nini, habari. Sawa sawa. Ni usemi ambao tunaambizana wa lugha ya Kiswahili, lakini una apply kabisa hata basically kwa lugha yoyote na kwa biashara yoyote. Usipojua namba zako, usipojua figa zako, usipojua unapotaka kwenda, kimsingi utakuwa unaenda tu bila kujua direction. Yes, unaweza kufanya kazi kubwa sana, lakini ukajikuta matokeo unayopata hayawiani na ile kazi unayoifanya. Kwa hiyo lazima kufanya vitu smartly, kwa kutumia maarifa. Na watu wanasemaga wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na Kwa nini Goodluck ameonyesha kile kitu ambacho anakionyesha? Na kiukweli kabisa mimi naweza nikakishare hicho hicho, kwa sababu kila anachokishare mimi nakiangalia mara mbili mbili. Hiki ni kitu rahisi sana, lakini sio chepesi. Wanasema ni nyepesi, ni rahisi sio nyepesi, au nyepesi sio rahisi. Kwa kufanya kiukweli kabisa, kila mtu anaweza kufanya hiki kitu ambacho tunakisema, kuwa na at least watu watatu. Sawa sawa. Listi mimi Goodluck ana bar yake ni kubwa, hata ukiangalia kwenye akaunti ambayo na share ni watu 9. Kwenye hii program target ziko 2 au 3. Sawa sawa, kuna watu 6, kuna watu 9. Yeye anaenda ana aim for the moon, for the star, sijui for the moon. Hata akishuti akifika sehemu ndogo asipofikia, basi atakuwa pia ameamass, ameaccumulate hizi crypto za kutosha ambazo ni crypto dollar. Sawa sawa, atakuwa amepata kiasi kikubwa. Sawa sawa, kuna njia tofauti, kuna hii ya watu 6, kuna hii ambayo ya watu watatu. Sawa sawa, ndio maana kwenye presentation ipo, lakini mara nyingi tunasema kwa nini u set bar zako chini usiende juu? Nenda juu, ukishindwa utapata kile ambacho cha chini ambacho kitakuwa si haba. Lakini hata hiki ambacho tunachosema cha chini, kiukweli kabisa kupata watu watatu, yani kuuza zile sloti, maanake hapa kuna watu ambao wanauliza mara nyingi kitu gani ambacho mnachokiuza. Kuna wengine wanakuwa confused, seriously speaking. Tunachouza ni zile sloti, sawa sawa, ambazo ndio unazinunua, na thamani yake inatoka wapi? Thamani yake inatoka kwa sababu kuna watu wanaotaka kununua na watu ambao wapo wanataka kuziuza. Kuna willing buyer na willing seller. Hakuna kitu chochote zaidi ya hapo. Hii ni project ambayo dhana yake mara nyingi tunasema ni mpya kabisa. Sasa sitaki kuingia huko kwenye dhana, labda tunaweza tukapeana maarifa hayo ya watu ambao bado wanakuwa na wasiwasi kujua kwamba hii tunauza nini, product yake ni nini. Hii ni digital based product, ni product ambayo iko digitali. Unajua unaweza ukawa na software iko moja kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako, lakini ukauzia watu 20. Lakini ukiwe na chupa ya maji, ukiwa na physical product hii hapa, physical labda maji, utamuuzia mtu mmoja, huwezi kuwauzia maji haya watu 20. Kwa hiyo kuna ubunifu mkubwa sana kwenye physical, kwenye hizi digital product, sawa sawa. Kwa hiyo hapa unainunua ile slot ambayo ni license, ni kibali ambacho nayo wewe unaiuza. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, dhana kubwa sana imetengenezwa, ambako kuna kadhana kadogo ka networking marketing, lakini sio networking marketing company kwa sababu sio company, na kuna kadhana kidogo cha crowdfunding, lakini sio ile crowdfunding ambayo unaijua, ni dhana ambazo zimeunganishwa ikaja smart contract, ndio hivyo, ambayo haina mmiliki lakini ina watumiaji ambao kimsingi ndio wanakuja kuwa wamiliki, na hakuna mtu anaweza akaibadilisha, akaifunga, akafanya vitu vyote hivyo. Tunaongea labda tunaweza tukavi amplify specifically kwenye siku fulani, lakini kitu nachotaka kusema hapa, kupata watu watatu, kuuza zile sloti zako kwa watu watatu, seriously speaking, kuna jamaa mmoja anasemaga people are like dust, watu ni kama vumbi, wako kila mahali, kila mahali utakapoenda wapo, hawakosekani, wako kwenye online, wako offline, wako sehemu zote unazofanya, na kila kitu unachofanya lazima kiinvolve watu. Hata ukiwa na duka lako, kuna watu wanakuja wananunua bidhaa kwenye duka lako traditional. Ukiwa na kitu chochote ambacho unafanya miamala, mabadilishano au mauzo yale, lazima ufanye na watu. Hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya ukafaidika bila kufanya na watu, sawa sawa. Kwa hiyo hili nayo unafanya na watu. Kuna watu wana nadharia wanataka waweke alafu wakae wapate. Hakuna ndugu zangu, hata siku moja hiyo haipo katika dunia hii ambapo unaweza kupata kitu kwa kuto kufanya kitu chochote. Labda uwe na mahela mengi ambayo pia nayo mahela uliyapata kwa kufanya kitu, labda ukawekeza ukawa unapata kulingana na zile hela ambazo ulizoziamasi, ulizozikusanya wakati unafanya kitu fulani. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hii program ya watu ambao wa kawaida kabisa, watu wa kawaida, watu wa kati, watu wa chini, hata watu wa juu, na tunaonyesha hivi na kwa kuhakikisha. Kwa hiyo hapa tunavyoonyesha.
Kimsingi unavyonunua hizi sloti unaweza ukaziuza kwa mizunguko. Tunasema mizunguko kwa sababu kwa kila slot ile, kwa kila level ile, mzunguko mmoja, labda kwenye hii programu ya X4 ina mzunguko mmoja, utalipwa mara tatu, sawa sawa. Tena unalipwa mara nne, ya tatu ina tatu inakuja kwako, nne inaenda kwa ambaye aliyokutangulia. Lakini sisi tunasema hivyo kwa sababu ya watu watatu, utalipwa mara tatu, ambayo ni kiasi kikubwa hata ukienda mpaka level ya 12. Na tunasema ni minimum kwa sababu na wewe unavyofanya na watu, na wale watu wakifanya kazi, sio wanaingiza watu, wanafanya kazi kama unavyofanya kazi nyingine. Maanake kuna ile mentality kwamba lazima niingize watu. Hapana, unafanya kazi na watu, waingize watu, unaonyesha thamani. Wakiona thamani wanaweza wakakifanya kile kitu ambacho na wewe unakifanya kama wakikiona kina thamani. Na ndio maana Goodluck mara nyingi anaonyeshaga hii website, mara nyingi sana ile website anaonyeshaga, anasema hii website kwa nini kuna watu zaidi, naondoa hii share naenda kwenye share ile nyingine. Kwa nini kuna watu zaidi ya milioni ngapi? Ukiangalia hapa ni zaidi ya milioni 15. Ina maana wameona thamani hawa watu. Wakiwa watu wachache unaweza kusema ni bahati mbaya, lakini haiwezekani watu wote 1.5 million wakawa wote wapuuzi, wakaona hakuna thamani, alafu wamekuja wamedanganywa. Haiwezekani milioni 1.5. Hata ukija kwenye hii program ambayo of course sasa hivi tumefocus ya BUSD, kuna watu zaidi ya 80,000 kwa siku, masaa 24 wameingia 1,200, sawa sawa. Ni accounts hizi ambazo zimekuwa created sawa sawa ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu hii program imeanza mwezi wa 6 tarehe 1, tarehe 31 kwa kule kwa Afrika Mashariki ilikuwa ni tarehe 1. Kwa hiyo haiwezekani hawa watu wote wakawa hawako vizuri. Ina maana kuna kitu wanakijua maybe watu hawajui. Na kwa kuambia zaidi thamani ya hiki kitu ni kwamba hii platform inatoa thamani. Ndio maana tunasema hii ni sio kampuni, ni platform. Watu wanaingia, wana connect, wanaitumia hii platform kuweza kuamasi zile tunaita crypto dollar, sawa sawa, au cryptocurrency nyingine kwa program nyingine, sawa sawa. Kwa hiyo mtu anavyokuja pia anapata elimu, anapata support nyingi sana. Kuna vitu vingi sana tunajifunza, ndio maana kuna watu wengi sana unaweza kuwaona wamefanikiwa kwa kupata kiasi kikubwa, sawa sawa, cha fedha, sawa sawa. Sasa hawa watu tunasema wanakuja hii kwa sababu wanaitumia hii platform, na thamani ya kitu ni matumizi ya kitu. Bitcoin, kama watu wanaojua cryptocurrency, ina thamani kwa sababu kwenye Bitcoin kuna watumiaji wa Bitcoin. Kwa sababu Bitcoin au cryptocurrency nyingi ambazo zenye thamani zile ni kodi tu, wala hakuna kitu zaidi ya kile. Ni kodi tu ambazo ni serial number tu ambazo mtu amezitengeneza. Uthamani wake unakujaje? Uthamani wake kwa sababu watu wanatumia, kwa sababu inawarahisishia kufanya miamala, labda kuondoa gharama mbalimbali za kufanya miamala, kupunguza pia muda wa kutuma miamala, zile wanaita cross country, na thamani ya vitu vingi sana ambavyo sitaki kuviongea. Kwa hiyo uthamani wake unakuja kwa sababu ya matumizi yake, na uthamani wa hiki kitu, value ya hiki kitu kinakuja kwa sababu watu wameamua kukitumia dunia nzima, sawa sawa. Na tunavyosema vile vitu ambavyo tunasema watu watatu viongozi, na penda niingie kwenye hiyo hiyo website ambayo Goodluck ameshare. Mimi nataka kuweka mkazo tu kwa akaunti mbalimbali. Naweza nikapiki akaunti yoyote, labda nikapiki 1960, sawa sawa, 1960. Hii ni one of the member, ana watu wawili, ana dola 1,060, sawa sawa. Sasa hivi viduara hivi, hii slot unainunua then unaziuza hizi slot. Hii level unainunua unaziuza zile slot, basi license vile vile, na yule mtu anainunua anauza, sawa sawa, hakuna kitu kingine. Ndio imeform dhana halisi ya hiki kitu ambacho tunakifanya, ndio digital based product hii hapa, na umuhimu wake, thamani yake ndio hizi hapa, kwa sababu watu wana earn, sawa sawa, na unaweza ukaanza kwa level chache, hata level 3 tu, Ukawa malipo mawili ukiyapata na kutosha kwenda kwenye level ambayo inayofuata, na level inayofuata hiyo labda tunasema mzunguko wake inatumia kiasi kikubwa cha labda crypto zile dola ambayo unainunua na wewe unalipwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo lengo kama Goodluck anavyosema kufika level ya 12 ni sawasawa, kwa sababu tunavyopanda madaraja mzunguko unakuwa mkubwa mara mbili ya kile cha chini. Kama unafanya biashara unajiupgrade, kama unavyofanya biashara na mtaji wangu kwa biashara sasa, si semi hii, nasema biashara traditional. Nikiwa na mtaji wangu wa 100,000, nikipata hela zaidi, nimeuza mauzo yangu na ongeza mtaji wangu, hivyo hivyo mpaka nakuwa na hela nyingi. Kwa hiyo dhana watu waliotengeneza huu mfumo ni wanaakili sana, sisi tunaitaga wako genius, sawa sawa. Unaenda inakusogeza kwa kufanya kitu kile kile kidogo, na kazi kubwa ni kuwashirikisha, kushirikiana na wenzako. Huu ni ushirika, ni community ambayo tunashirikiana ili wote tufanikiwe, sawa sawa. Sio wewe ufanikiwe. Ukitaka kufanikiwa peke yako bila kuwashirikisha wenzako, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio maana lengo letu tuende kwenye mzunguko mkubwa ambao ni level ya 12, dola 9,900 hapo, ambapo ukiinunua ile level, kwa vile ulikuwa mwanzo unashindwa kuinunua kwa mkupuo, kwa kufanya kazi unaweza ukapanda madaraja mpaka ukafika, then utaiuza kwa kiasi hicho hicho, kwa maana hela nyingi sana zitakuwa umezipata kwa kukiuza, kwa kufanya kitu kile kile kwa kupanda madaraja. Kwa hiyo kazi kubwa ni kuongea kama hivi tunavyoongea, ni mazungumzo. Kwa hiyo wewe unaweza kuamua ukaongea mazungumzo mengine ambayo kama tumetoka hapa tulikuwa tunashabikia timu za mipira, lakini wanaofanikiwa ni wale ambao wachezaji. Sasa huku wanaofanikiwa ni wale wachezaji ambao wanafanya, sio watazamaji. Kuna watazamaji na wafanyaji. Sasa wale wanaofanya ndio wanafanikiwa. Na uzuri wa hii program ambayo tunaifanya si haina aliyoanza juu aliyo chini. Kuna mifano tunaitoa immediate. Wewe umeanza, umemleta mtu partner wako, unashirikiana, anaweza akafanikiwa kuliko wewe kwa sababu yeye amejitoa, amefanya kazi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kiukweli kwa sababu ya muda tunaweza tusivimalize vyote, lakini kuna dhana ambayo ni kubwa sana. Mimi nafikiria kwa mtazamo wangu, baada ya siku si nyingi hiki kitu kitakuwa kinajulikana. Pamoja unaona watu wengi zaidi ya 1.5 million wako, kinaweza kika involve, kika accommodate watu wengi sana wakatumia hii platform, kwa sababu kuna vitu vingi sana tunavifanya traditionally ambavyo ni vinadhana tofauti tofauti za kushirikiana ambayo hakiwezi kukupatia kiasi hichi ambacho kinakupatia. Na uzuri wa hiki kitu tunachokifanya, 100% inaenda kwa watumiaji, sio kampuni. Hakuna hela ambazo zinaenda kwenye kampuni ambayo wanakugaia. Hapana, sio kampuni. Hata Bitcoin, hata cryptocurrency nyingi zinakuwa zinazana ile ya open source, public, decentralized, ambapo kila kitu kiko kwenye blockchain. Kwa hiyo yule ambaye anakitumia ndio anafaidika, sawa sawa. Kwa hiyo vivyo hivyo 100% hapa inaenda kwa watumiaji. Ndio maana unaona kitu malipo ambayo yanatokana na hii program ni malipo makubwa zaidi. Kwa kumalizia sasa, wanasema ile mwisho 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 kabisa kabisa, tunasema huu ni usemi ambao upo siku zote. Kama unataka matokeo ambayo hujawahi kuyapata hata siku moja, yani itakuwa ni uendawazimu, wanasemaga ni uendawazimu kwa kufanya kile kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya zamani, unapata matokeo yale ya kizamani zamani, utegemee ukafanya vile vile ukapata matokeo mapya. Kama unataka matokeo mapya, lazima ufanye vitu ambavyo ni tofauti. Sawa sawa. Unataka matokeo tofauti, fanya vitu tofauti. Hakuna kitu ambacho kitatokea hivi hivi kitaanguka. Tumepewa akili, tumepewa maarifa, tumepewa ujuzi wa kuweza kukiangalia hiki kitu ambacho kipo. Sasa sisi jukumu letu ni kukitumia vizuri na kuweza kushirikiana kwa win-win, tukapata tukaweza kufaidika kwa watu, kwa sote. Hapa kuna win-win, sawa sawa. Kwa hiyo Leo hatuzungumzii sana technicality, although labda siku nyingine tunaweza tukaongea sasa kiufundi hiki kitu kinafanyaje kazi, tunaweza tukapanga labda Jumamosi nyingine au siku nyingine, lakini zaidi sana let's do the work, tuende tufanye kazi, then baada ya hizo siku 100 zimekuwa programmed vizuri kabisa, kwa sababu katika siku 90, na chelea hapa kumalizia, kwa sababu katika siku 90 hizi ni wiki kama 13, siku 100 ni kama wiki 14. Tumesema level ziko 12, yani una opportunity at least kwa wiki moja, kama wiki ziko 14, kila mtu anaoingia uhakikishe katika timu yako katika wiki, yani maximum at least ameshapata watu watatu au sita ambao wanawezekana sawa sawa kwa kushirikiana. Kuna watu wanaingia leo leo anakuwa na watu wake, lakini ndio mpango mzima. Tumeshirikiana kwa kupanga mpango ambao uko well calculated, umepiga hesabu zote ambazo kwa vigezo ambavyo tumeviona, ambapo mtu yote ataweza kutumia hii formula anaweza kufanikiwa, kwa sababu pia na sisi tuli experience huko nyuma formula hii, sio formula zile za network marketing, lakini formula hii ambayo iko inafanya kazi vizuri. Na Goodluck ameweza kuonyesha akaunti yake, yeye ameshapata mizunguko zaidi ya mmoja kwa zile akaunti ambayo akaunti anayo katika zile sloti zake. Sisi tunasema mzunguko mmoja tu, lakini yeye amepata, ukiangalia akaunti yake ana mizunguko miwili, sehemu nyingine ana mizunguko mitatu, nyingine ana cycle zile tunaziita zaidi ya cycle 4 au 5. Na hapa sasa hivi ni siku ya 6 tu, wala haijafika siku ya 10 na ya 100. Kwa hiyo ndugu zangu, nashukuru sana kwa kunisikiliza hiki kitu ambacho kwa mazungumzo ambayo nimeongea leo. Nasoma message, kuna mtu kama kuna swali nilikuwa nafikiria, of course take action. Hii ni mazungumzo ambayo alikuwa anazungumza mtoa message hii kwa ajili ya kutoa hamasa kwa wengine. Kwa hiyo shukrani sana viongozi kwa kunisikiliza, na natumai kwamba nilisikika vizuri bila kukatakata, kwa sababu sehemu nilipo nilikuwa na wasiwasi naweza kukatakata network, lakini nashukuru sana kwa kunisikiliza. Hata ukiwa umepata kiduchu tu ya kile kitu ambacho nimeongea ni vema kabisa. Nashukuru sana, narudisha maiki kwa kiongozi Protas. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, asante sana kiongozi Joseph, nashukuru sana kwa maelezo mazuri. Jamani, nafikiri mmesikia maelezo mwafaka kabisa kutoka kwa Joseph pamoja na Goodluck. Hiki tunachokifanya ni kitu kikubwa kikubwa sana. Smart contract haitakwenda popote. Tunafanya smart contract ya Forsage Binance ambapo tuko na stable coin. Hatutegemei kutakuwa na kupanda wala kushuka kwa bei ya hiyo coin ya BUSD. Kwa hiyo itaendelea kuwa hivyo. Wewe fanya kazi yako hii miezi mitatu, tengeneza hela unayoitaka, nenda likizo mwezi mmoja au miezi miwili, usifanye chochote. Ukirudi endeleza game, kwa sababu smart contract itaendelea kuwa pale pale. Lakini kitu kingine kikubwa kwetu sisi ambao ndo tunaanza na wale ambao ndo wanakaribia kujoin program, muelewe tu kwamba program ya Forsage Binance ndo imeanza. Ndo imeanza kabisa, ni mwezi jana tu imeanza tarehe 1. Kwa hiyo hiki kitu tunachoongea ni kipya kabisa. Fikiria ni program ngapi ambazo umewahi kujiunga wakati ndo imeanza hivi. Angalia idadi ya watu ambao wako kwenye mfumo, na kila siku idadi inaendelea kuongezeka, na tunawahakikishia, tunajua kabisa trend ya coins hizi zinapopanda, zinaposhuka wakati wa bull market na baadaye zikishuka. Je, watu wataenda kufanya program gani? Wengi watakuja kufanya Forsage Binance. Umejiandaa kiasi gani? Utakuwa na timu kubwa kiasi gani? Utakuwa umeshajibrand kiasi gani wewe pamoja na timu? Ndugu zangu, timu hii tulionayo itakufikisha mbali, lakini pia wewe wakati tunafanya kazi pamoja.
Nawaona viongozi wengi hapa, sijajua position zao za kuongea, lakini naona pia muda umekimbia. Naomba nione kama tunaweza tukamkaribisha kiongozi mmoja ambaye anaweza akatupa mawili matatu. Kiongozi Amenye Mwakisambwe. Kiongozi Amenye Mwakisambwe, popote ulipo, kama uko kwenye position please, najua una maneno mawili matatu mazuri ya kuongelea. Naomba nikukaribishe, karibu sana kiongozi Amenye. Can you unmute?
Sina uhakika umemwona yupo.
Yes. Ah, okay. Nimemwona alikuwepo ametoka naona. Okay, fine.
Nafikiri alikuwa atakuwa sio network.
Naona Amenye ametoka. Labda nimkaribishe kiongozi Yona kama una mawili matatu ya kutuambia. Yona, hapa tunaenda kumalizia tu.
Amenye amerudi,
Naona Mr. Amenye Mwakisambwe. Amenye karibu, Amenye karibu uzungumze na sisi kidogo. Tulikuwa tumekukaribisha wakati fulani nilikuwa nakuona, baadaye ukawa umepotea, lakini naona umerudi. Ninajua unaweza ukawa na mawili matatu ya kuzungumza na sisi. Naomba nikukaribishe, karibu sana Amenye, uongee na sisi.
Hata sio Waarabu wanasema, unasikia? Wenyewe wakubaliana, walikuwa wanatuombeaga kimataifa tufanye vizuri, wafuzu waende.
Okay. Naona inakuwa shida kumute nadhani. Fine. Nafikiri wakati maybe Amenye na seti mitambo yake or whatever. Kiongozi Yona, if you can speak to us.
Nafikiri wanaweza Yona tulikuwa naye muda sio mrefu akawa ametoka. Yani yuko online lakini alikuwa yuko on the move.
Okay, fine. Okay, basi viongozi, okay, nashukuru.
Kwa hiyo
Nadhani viongozi kwa siku ya leo tuishie hapa. Kama labda kama kuna maswali mawili kutoka kwa wageni. Maswali mawili, kama kuna maswali mawili kutoka kwa wageni. Kama we ni mgeni una swali, tunakukaribisha. Kuna mtu hapa anaitwa Philomena alikuwa amenyosha mkono nadhani mwanzoni. Can you try?
alikuwa apate sauti.
Alikuwa hapati sauti. Fine. Okay, kama kuna swali.
Yeah, lakini pia kuna mtu hapa anaitwa Charles kauliza, je, kwa upgrade ni lazima nipate watu full kwenye X3? Hapana, sio lazima. Sisi tuliweza ku upgrade kabla hata tujasajili mtu, tuka upgrade mpaka level ya 7, tuka upgrade mpaka level ya 6. Kwa hiyo ku upgrade haina shida, muda wowote unaweza ukaamua ku upgrade. Ni hilo.
Okay, asante sana kwa clarification nzuri. Bwana Chazi, nafikiri umetupata vizuri. Joseph, kuna kitu kuongelea?
Labda kwa kuongezea, yani mara nyingi watu wanapenda, of course kuna ile dhana kwamba ku-upgrade ni nini. Ku-upgrade ni kwamba wewe ndio unaji-upgrade, unaenda level ya juu. Yani unainunua ile level ya juu, yani unajiongeza. Ulikuwa katika level ya chini, labda kwa mfano nazungumzia sasa, huu sio mtaji. Ukiwa na mtaji wa biashara mdogo, mtaji wako umekuwa mkubwa, unajisogeza katika ile level ya juu. Kwa hiyo unanunua zile level alafu unaziuza. Sawa sawa. Kuja upgrade ni kusogea, kununua level ya juu zaidi.
Nafikiri clarification hiyo imekuwa vizuri kabisa.
Kuna kiongozi anasema hapa hajaelewa ana upgrade vipi wakati hajapata malipo, alishasajili watu. Kimsingi ukisajili mtu yale malipo yanakuja kwako. Yaani hii ni peer to peer. Kama umesajili kwa kutumia link yako, malipo yanakuja kwako. Hauwezi usipate malipo kama umesajili mtu. Na tunawaambia Kabisa, hii sio uwekezaji. Usiposajili hauwezi kupata malipo kwa X3, labda unaweza kupata malipo kwa X4 kwa timu ikiwa inafanya kazi kama spillover, ile tunaita leftover, mabaki yale utayapata kwa wale watu wanaofanya kazi, ambayo sidhani kama yatakunufaisha sana kukufanya ufikie malengo yako. Lakini ukisajili mtu lazima malipo yaje. Kwa hiyo ukipata malipo una upgrade. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kuamua, kwa mfano tunaposema unanunua level ya kwanza, level ya pili, level ya tatu, unanunua kutoka hela yako mfukoni. Lakini baada ya hapo ukifanya kazi, malipo unayopata ni malipo, kwa mfano kwa X3 program, malipo mawili tu yanakutosha, watu wawili yanatosha kabisa kwenda level inayofuata, kwa sababu level inayofuata malipo yake ni mara mbili ya level ya nyuma. Kama uko level ya pili, level ya tatu malipo yake ni mara mbili ya level ya pili. Kwa hiyo yanatosha. Kwa hiyo haiwezekani wala haipo kwamba umepata mali, umesajili mtu alafu hujapata malipo. Ukisajili unapata malipo, na hii program iko verified kabisa. Unaweza kuhakiki. Haijawahi kutokea na haitaweza kutokea kwa sababu kila kitu kiko kwenye blockchain kinaonekana. Hakujawahi kutokea mtu kasajili mtu na malipo yakaenda kwa mtu mwingine. Labda amefikia lipo la kwanza, lipo la pili, lipo la tatu ndo linapanda juu, ni kama linafungua zile nafasi zote mpya, sisi tunaita recycle. Linafungua nafasi, mzunguko wa kwanza, ile cycle ya kwanza umemaliza, unaenda mzunguko wa pili. Kwa hiyo unaanza upya. Unaweza ukapata malipo kwa wewe au kupitia wale watu ambao umewasajili, kwa sababu wakifanya hivyo hivyo, lipo la kwanza, la pili, la tatu linakuja pia juu, ambayo labda wewe ni mtu ambaye unafanya naye kazi pamoja, linakuja kwako, ambaye atakuwa ni partner wako. Nafikiri nimeelezea zaidi hapo.
Okay. Nadhani maelezo hayo yanajitosheleza kabisa. Unavyoanza program unatoa kiasi mfukoni, unaanza, unaweza kuanza na level 1, 2, 3, 4, 5. Wengine wanaanza na level zote 12 kwenye X3 na X4. Sasa kuanza na level chache ni ile tu kupunguza kwamba watu wengi waweze kuwa kwenye position ya kuanza. Nafikiri hilo limeeleweka vizuri.
Kuna mtu mmoja kwa kumalizia hapa, yule yule aliuliza swali, naona VC Riziki Simon Mapinda anasema hana mtu yoyote, je, ata upgrade vipi? Hana chochote. Sasa ndio maana tunasema kwa nini umejisajili? Ulijisajili ili utumie hii program ushirikiane na wenzako. Ndio maana tunaweka ile dhana, tunawaambia toka mara ya kwanza kwamba huu sio uwekezaji. Ukiweka hela alafu ukae utapata hela, hautapata hela bila kufanya kazi kama shughuli nyingine zozote, kwa sababu sio investment au sio hisa hii kwamba utakuja utanunua zile sloti alafu utapata hela. The only way, njia ya kupata hela ni kufanya kazi. Sasa na unafanya kazi, unauza zile sloti. Kwa hiyo kama hujapata mtu wa kumuuzia zile sloti, ina maana haujalipwa na huwezi kuwa upgrade. Uko sahihi. Sawa sawa. Na sisi dhana yetu au ile lengo letu ni kufanya kazi ili tupande madaraja. Sawa sawa. Kwa hiyo kama haujapata mtu huwezi ku upgrade ya sawa sawa, lakini sio kwamba hutaweza kupata mtu kwa sababu tunashirikiana. Nafikiri yule aliyokuingiza alikuambia kabisa kwamba ili uweze kupata hela ni kuuza zile slot kwa kushirikiana na ile timu ili wewe upate malipo uende level ya pili. Target ni level ya 12, sio target uingie upate malipo labda level ya kwanza afu ukae uchukue. Hapana, sio target yetu, ni kubwa sana, lengo letu ni kubwa, ndio maana tunatoa elimu, na nafikiri elimu hii pia utaipata vizuri sana kwa yule aliyokuambia au kupitia ile timu ambapo kuna webinar nyingi sana zinafanyika. Nafikiri umenipata Bwana Riziki Simon Mapinda. Okay.
Nashukuru, Na naamini kabisa maelezo haya yamejitosheleza kwa watu wote na viongozi na ndugu wote hapa.
Yeah, shukrani.
Kwa kumalizia tu ni kwamba watu wengi wanajiuliza swali kubwa. Wengi tulioko hapa sio kwamba hii ni programu yetu ya kwanza, na labda wengine tumejoin program nyingi na hatukuweza kutengeneza fedha, lakini unaambiwa hapa na unaona kabisa kwamba mtu amejoin siku ya kwanza tu Ameregister maybe hata watu wawili watatu, lakini hela anayoipata ni kubwa. Kwa nini? Fedha yote ambayo inaingia kwenye mfumo haiendi kwa watu wengine, bali ni kwa members. Ndio maana utaona watu wengi sana wanapata fedha. Utaangalia kwa mfano umeregister sasa hivi, ukimregister mtu wa kwanza tu, let's say wewe umeregister 3 levels, ukimregister mtu wa kwanza tu kwenye X3 umepata almost half of the money ile uliotumia, na yule mtu akimregister mtu mwingine unapata kwenye X4. Maana yake ndugu zangu, kuna hela nyingi sana ambayo inazunguka hapa, ndio maana unakuta muda mfupi umepata hela nyingi. Sababu kubwa ni kwamba wale ambao wanajua hatuna hela inayoenda kwenye kampuni, kwamba kuna management itataka hela kwa ajili ya kulipia pango, kutengeneza system na whatever. Hatuna hela inaenda sijui kulipa watu wengine ambao wanafanya shughuli mbalimbali kwenye kampuni, labda mishahara na whatever, hakuna. Kwa hiyo hela yote inazunguka hapa. Najua hivi vitu vingi tumeambiana. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana ya kutengeneza hela nyingi ndani ya muda mfupi. Kitu muhimu tufanye kazi, na kazi ni rahisi. Alika watu wako wengi waje kwenye webinar zinazofanyika. Kwa wale ambao wameshajua mfumo unavyofanya, shirikisha watu wengi sana iwezekanavyo kuwa train ili uweze kufanya recruitments. Baada ya hapo utaona tu namna ambavyo fedha inaendelea kupatikana kwa wingi ndani ya mfumo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, najua tuna mambo mengi sana ya kuongea. Tungependa tuwe tunaongea hata masaa 3 hata 5, lakini kitu kikubwa ni kwamba kila mmoja ana nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri kwa muda huu ambao tuko pamoja. Naona hapa Mr. Amenya ananitumia message, anasema yuko njiani ana drive, kwa hiyo hawezi kuongea, lakini yuko na sisi anasikiliza vizuri kabisa. Kwa hiyo nafikiri next time atakapokuwa ametulia tutaweza kumsikia pamoja na viongozi wengine. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi nataka niseme tu kwamba kumbuka tuna siku 100 za kubadilisha maisha yetu wote, sisi, familia zetu na watu wengine ambao tunashirikiana nao. Kazi hii haiwezi kuja kirahisi tu kwamba umelala kama kawaida. Joseph amesema vizuri kama ulivyozoea. No, ratiba lazima ibadilike. Tuongeze masaa ya kufanya kazi, tuongeze nguvu ya kushirikisha watu na tuhakikishe kila siku tunafanya kazi kubwa kwa ajili ya Forsage ili tuweze kufika mbali. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi naomba niwatakie wakati mzuri, tuwe na weekend njema na tuonane wakati mwingine. Naomba basi Mwenyezi Mungu atubariki sana mpaka wakati mwingine tutakapokutana. Bye bye na tuonane wakati mwingine. Cheers. Thank you, bye.